Weekend hapa ni burudani, maneno kidogo, lakini tunaangalia watoto wetu wanafanya nini, taifa la kesho litakuwaje. Lakini kwa watoto hawa yani tukiwa na watoto hapa wakimaliza kuongea, unajua kwamba taifa la kesho Tanzania huenda likawa limekomboka, tukiepukana na kizazi chetu hichi cha mimi na Jojo.
Ni kweli.
Kwa watoto hawa tulionao sasa hivi vipi?
Mambo ni mazuri kwa sababu wanaanza vitu vikubwa wakiwa bado wadogo. Na wewe Messi kipindi hicho huko kule unaseleleka kwenye ule mti wa nani? Mti kwenye unacheza cheza kwenye malanda, unaruka ruka kwenye malanda.
Kipaji changu ilikuwa ni bembeo.
Wenzako wanafanya vitu vizuri wakiwa wadogo.
Kutoka Chalinze Modern Islamic School tunao watoto hapa ambao hawa wao ni mainjinia. Kwa kifupi leo tumetembelewa na mainjinia hapa studio, makofi mengi sana kwao. Kwa kifupi wahandisi.
Yaani Messi hata usingesema kwamba ni wahandisi. Yaani mtazamaji tu mwenyewe kusoma hujui, hata picha uone. Picha tu uone.
Wewe acha kunisemea watazamaji wetu. Tunaye Samir Muhammad Salim, na mhandisi nambari 1, karibu sana.
Nashukuru sana.
Na mhandisi nambari 1 A positive, maana sasa hivi tunajua tuna usawa. Yaani nimesema tu nambari 1 kwa sababu ipo karibu, lakini sio kama ndo nambari 1 pale. Nambari 1 mwingine ni Zunaira Segule, karibuni sana.
Asante.
Tumefurahi kuwa na nyie siku ya leo.
Mimi pia.
Lakini hawapo peke yao, pia tumekuwa na mpishi wao. Na unavyoona hawa watoto jikoni, basi ujue kuna ambao wanapambana. Si ndio kurukaruka kwa maharage?
Ndio.
Ndio kuiva kwake.
Ndio kuiva kwake.
Kuiva kwake.
Sasa mpishi mwenyewe wa maharage tuliye naye siku ya leo si mwingine bali ni
Abdul Hamid.
Abdulhamid Mayange ambaye ndio mwalimu wa Chalinze Islamic Modern School na ni miongoni mwa wapishi wa hawa watoto mnaowaona hapa. Tumefurahi sana kuwa na nyie siku ya leo. Kutoka Chalinze, mmewahi kuamka?
Ya kweli. Tuliamka mapema sana.
Hawajasumbua hawa?
Hapana, hawajasumbua.
No, nafikiri
Kwa sababu wameshazoea, ndio maisha yao ya kila siku. Mara nyingi waga tunaamka saa 10 ili kwa ajili ya maandalizi ya swala ya asubuhi. Kwa hiyo kuamka mapema sana kwetu ni jambo la kawaida sana. Yeah.
Na pia wakiendelea hivyo katika maisha yao pia itawasaidia sana kuwahi kuamka, kwa sababu mainjinia pia wanafikiri ni kwenye swala la muda.
Sasa. Ndio.
Injinia sio yule injinia soma hiyo.
Hapana.
Injinia soma makini kwenye swala la muda.
Yeah, yuko vizuri, yeah, kweli, kweli.
Safi kabisa. Safi safi safi.
Sawa sawa. Tuwape nafasi wajitambulishe wenyewe. Sisi tumewatambulisha kwa kusita sita.
Yeah.
Mjitambulishe wenyewe, unasoma darasa la ngapi? Unapenda vitu gani, mhandisi wa nini na nini? Karibu, tukianzia kwako hapa. Samir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa majina anaitwa Samir Muhammad Salim. Mimi ni mhitimu wa darasa la 7 katika shule ya msingi Chalinze Modern Islamic. Mimi ni injinia wa mitambo na mashine. Kwa Kiingereza tunasema mechanical engineer.
Wewe ni mechanical engineer. Sawa sawa. Kwa upande wako engineer wetu?
Jina langu ni Zunaira Segule Segule. Mimi ni mhitimu wa darasa la 7 katika shule ya msingi Chalinze Modern Islamic, na mimi nipo kwenye mechanical engineering pia.
Mechanical engineering.
Mimi kwa jinsi tu alivyoongea sauti ya huyu natamani sana angekuwa hata mtangazaji.
Wacha kuharibu ndoto za engineer wetu.
Lakini basi wakati wanaongea ilikuwa inanikumbusha tulipokuwa watoto huko. Mara nyingi mkienda sehemu, yani katika wale wanafunzi 100 ukaona unachukuliwa wewe au wawili, yani hawa ndo kidogo the best kuliko wengine. Yani unakuta ndo cream nzuri yani. Mwalimu unaona katika wale wanafunzi wote umetuletea hawa.
Okay, actually mimi sijafanya utambulisho ila kwa majina naitwa Abdulhamid Mayange. Lakini pia mimi ni mwalimu wa masomo ya mathematics pamoja na masomo ya science. Of course nikija moja kwa moja kwenye swali lako ni kwamba wanafunzi wetu wote wako vizuri kiujumla, wote wako vizuri, na tuna jopo la wanafunzi ambalo lipo nje hapo sasa hivi.
Kwa hiyo hii ni random sampling.
Tumewaleta kutokana na mazingira jinsi yalivyo kwamba ilibidi waje wawili.
Ni wawili.
Kwa hiyo ikabidi tuwachague hawa, lakini sio kwamba labda Tumepiki wale cream, hapana, wote ni cream.
Hii inaitwa random sampling.
Yeah, randomly.
Yaani mlisema Samir twende,
Yaani akija mwingine unaweza kusema mbona wanafanana.
Ila ukiona tu shule kwamba hii hapana, huyu hapa.
Sawa sawa. Tunavyozungumza hapa watakuja kutuelezea namna ambavyo wameweza kujifunza, lakini wamepata wapi hamu ya kuwa kwenye nafasi hii ya uhandisi. Tuone kwanza vile ambavyo wanavifanya. Teacher Joy alitembelea katika shule yao ya Chalinze Modern Islamic na kidogo tuone kitu ambacho wanakifanya, aturejea hapa kuzungumza nao. Tukianzia kwako Samir, tueleze hapa mlikuwa mnafanya nini?
Hapo unavyoona tulikuwa tunaelezea mashine. Hapo mashine tulikuwa tushaifungua, tushaigawanya. Kila sehemu tulifungua na sehemu za mashine tukaziweka pembeni. Tukaanza kuzielezea kwa nje na kwa ndani. Hapo baada ya kumaliza tukatarajia kwenda kuifunga.
Ile ni mashine ya nini ile?
Ile ni mashine ya kusaga. Kwa Kiingereza wanasema hammer milling machine au grain milling machine. Ndio.
Na kwa hiyo nyewe mna uwezo wa kufunga mashine ya kusaga na ikafanya kazi?
Ndio.
Mliwezaje kujifunza ujuzi huu Zunaira?
Kwanza tuliweza kupata hamasa kwa walimu wetu, lakini pia kama ninavyojua mama yangu ni PCM, kasomea PCM. Yeah, lakini pia babangu kasomea PCM.
Basi basi basi. Hapo umefuata mkondo.
Yeah.
Ehe, na Vitu vya muhimu wakati wa ufungaji wa mashine ni vipi?
Na ningependa kuwa engineer. Kwanza ukitaka kufunga mashine lazima uwe umevaa vitu ambavyo vitaweza kukulinda kutokana na kuumia. Kifupi tunaweza kuita PPE, Personal Protective Equipment, ambao moja ni gloves, pili goggles au miwani, tatu boots. Yeah.
Kwa ile ni mashine ya, umesema mashine ya kusaga, lakini kusaga kuna vitu vingi ambavyo vinasagwa. Ile ni mashine ya kusaga nini?
Nafaka kama vile mahindi, mchele na kadhalika.
Na kwenye hii mashine sasa vitu vya muhimu mnavyofunga mnazingatia nini na nini? Okay, ametuzungumzia vitu vya usalama. Kwa upande wa mashine yenyewe sasa.
Ndio. Hapo tulitumia vitu ambao chini kabisa kwenye mashine tuliweka mipira. Ya mipira ilisaidia mtetemeko ile mashine ili sija ikatetemesha, kisha yani tukaona kama haifanyi kazi vizuri, kumbe ipo vizuri. Kwa hiyo tumeweka ile mipira ili mashine isitikisike sana. Pia tukazingatia sana kufunga nati, kwa sababu zile nati zinaweza zikafumuka anytime. Maana inaweza ikaleta maybe ajali, mtu akaumia ikamgonga, ndio hivyo.
Na kwenye mashine yenyewe sasa pati zake?
Pale kuna frame, kuna blower, kuna mota, kuna hopper na kuna vinginevyo kama hammer housing na hama yenyewe.
Kwa upande wako Zunaira, kitu cha muhimu kwenye mashine ambacho sasa hicho ndio kinachosaga sasa ni nini?
Kitu cha muhimu kwenye mashine ni hama. Lakini pia hizo hama wakati zinasaga huwa zinasimama ili ziweze kusaga kwa ufanisi zaidi.
Kwa hiyo ukiingiza mahindi pale kinachosaga ndio kinaitwa Ni kama mikasi au ni nini?
hama.
Ipoje?
No, zenyewe zipo kwenye structure, let's say kama rectangle, but ni vikali huku juu. Na vimeshikiliwa na plate. Yeah.
Sawa sawa. Inachukua muda gani nyinyi kufunga mashine? Inachukua muda gani?
Ilichukua takriban siku 3.
Ndio mkafanikiwa kujifunza sasa hapa.
Ndio.
Na hapo wakati wa kuunganisha mlichukua kama dakika ngapi hivi?
Kama 10 hivi.
Kweli?
Ndio.
Na mashine ikafanya kazi?
Ndio.
Dakika 10 tu?
Ndio.
Mwalimu, kwa nini mliamua kuwafundisha hawa watoto somo hili?
Of course hili somo kwanza Lipo katika mada ya darasa la 7 inahusiana na masuala ya mashine. Umeona? Sasa hizi mashine zimegawanyika katika sehemu za aina mbili, kuna simple pamoja na complex.
Na sisi tulisoma. Kumbe ndio tulitakiwa tuje tuunganishe hivi.
Yeah, sasa
Simple na
complex machine. Unakumbuka?
Simple machine na complex. Sawa.
Sasa wakati tunajifunza hizi mada, tuseme kwanza tunaishukuru serikali yetu baada ya kubadilisha huu mtaala ambao tulikuwa nao, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tumebezi katika mtaala wa contents based curriculum, lakini sasa hivi tuko katika competence, kwamba watoto wanatakiwa watende zaidi, wafanye zaidi. Kwa walimu kama walimu tukaona kuna haja ya watoto kujifunza kwa kutenda na inawezekana, yani inawezekana kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu mpaka hivi dakika tunavyozungumza ni kwamba si hawa tu, kuna mainjinia wengine ambao tayari tumeshawaandaa sasa hivi wako sekondari. Unaona pale pale shuleni kwetu. Yani kuna tawi la sekondari, kwa hiyo wapo wanafanya vizuri. Kwa hiyo tuliamua kuwafundisha kwa vitendo zaidi ili somo walipende kwanza, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanachukia masomo ya sayansi kwa sababu wengi walikuwa hawajifunzi kwa vitendo. Sasa huu mtaala ambao uliokuja sasa hivi unatupelekea moja kwa moja watoto kuanza kulipenda hili somo. Kwa hiyo tulikuwa tunaona kuna haja zaidi ya kuwekeza zaidi kwenye elimu, kwenye sekta hiyo ya utendaji zaidi.
Hii shule mnafanya hizi sayansi peke yake au kuna vitu vingine pia mnafanya? Yaani kutoka michepuo mingine?
Ya, ipo michepuo ya aina tofauti tofauti. Yani sisi tunachojaribu kufanya ni kuvumbua vipaji vya watoto. Kwa pale tuna madaktari ambao walishawahi kufika katika media za aina tofauti tofauti wakafanya upasuaji wa sungura na vitu kama vile.
Nakumbuka na hapa wamewahi kuja.
Lakini pia kuna wanasheria ambao wako vizuri kabisa kwenye sheria. Kwa sisi tunachojaribu kukifanya kumwangalia mtoto ni wapi ambapo anafiti.
Yes, ndio ilikuwa swali langu lilipo hapo.
Wapi mtoto ambapo anafanyaje? Anafiti. Kwa pale anapofiti na sisi ndio ambapo tunaenda kuwekeza effort yetu pale. Bwana huyu tumeona kitu hapa kwake. Huyu anaonekanika kabisa ni engineer.
Na mnajua anafit kulingana na performance au marks anazopata kwenye masomo?
Kufiti kwanza kuna huu mfumo fulani hivi ambao tunatakiwa tufahamu sasa hivi wa elimu ni kwamba hawa watoto wakiingia darasani tuachane na zile notion ya kwamba eti mwalimu ndo anajua kila kitu. Mpe muda mtoto. Ukija na mada yako mwachie mtoto kwanza kueleze yeye anajua nini kuhusiana na kile kitu. Ukimpa ruhusa mtoto akafanya kitu, utagundua ana nini yeye. Kuna uwezekano kwamba mtoto akawa na kitu kikubwa zaidi kushinda hata mwalimu, kama tu utampa muda wa kufanyaje, wa kumsikiliza au wa kumwangalia kwamba yeye ana nini. Sasa sisi tunachojaribu kufanya, kwanza tunaangalia zile talent za watoto kwa kujaribu kuwapa issue za aina tofauti tofauti. Unamwona mtu fulani kwamba hapa afiti, lakini akifanya hichi hapa anafanya vizuri zaidi. Basi sisi tunakuwa tunagundua okay, kumbe huyu kipaji chake kipo sehemu fulani.
Kipo hapo.
Kama kipo hapa basi sisi tunawekeza sana.
Asante. Asante sana mwalimu. Samir, Zunaira ametueleza kwa upande wake yeye baba PCM, mama Kwa upande wako nini ambacho kilikuvutia kwenye eneo hili la uhandisi?
PCM.
Mimi kwa upande wangu baba pia akasoma PCM. Mama naye ni daktari.
Kwa hiyo nyumba yenu na wewe pia sayansi. Kwa hiyo nawe imekuvutia au ni kwa sababu umeona familia ya
Mimi kwa upande wangu mimi ni daktari na pia ni engineer.
Una ndoto zote mbili?
Ndio.
Utawezaje kuzimudu?
Kwa hiyo kumbe basi tunaona wazazi wanaathiri watoto katika kufanya maamuzi ya nani ya kuchagua career, si hivyo?
Eti kuna namna yoyote kumuona mama daktari na baba ilikushawishi wewe kuja kwenye upande huu?
Hapana. Ila wanavyosema maji hufuata mkondo wake. Ndio maana mimi nikafuata.
Umefuata mkondo. Lakini kwa upande wako wewe Zunaira, wewe unavyomuona mama na baba ndivyo ambavyo kumekufanya uje kwa upande huu wa uhandisi, au na wewe maji yamefuata mkondo?
No, lakini pia ni masomo. Kwa upande wangu napenda sana sayansi na math. So nikachagua engineer kwa sababu napenda science na math. Lakini pia engineer inatatua kero za jamii, na mimi ningependa kutatua kero za jamii.
Kwa mfano
maybe barabara imeharibika.
Ningependa ili kuwatengenezea au kuwarekebishia ili waweze kupata huduma mbalimbali.
Safi kabisa.
Wewe Samir, ungependa kutatua kero zipi?
Mimi kwa upande wangu ningependa kutatua kero za barabara pia madaraja. For example, nasikia kwamba daraja limetengenezwa wiki iliyopita. Baada ya mvua kunyesha naweza kusikia daraja ishaharibika. Kwa hiyo mimi nitafanya juu chini nitengeneze madaraja yaliyokomaa, yani madaraja ambayo yameumbika vizuri. Nitafanya madaraja yawe yanashikilia vizuri, yaepuke vile kuanguka mara kwa mara kwa sababu ya mvua tu na majanga mengine.
Mmepangaje kujiendeleza? Mpo darasa la 7, mnamaliza wiki ijayo eh?
Ndio.
Ehe, kila la heri. Kwanza mmejiandaa kwenye mitihani?
Ndio.
Hamuogopi NECTA? Hivi ni NECTA na hiyo ya darasa 7 eh?
Yeah.
Hamuogopi?
Kawaida.
Umejipangaje kujiendeleza? Mnaondoka Chalinze.
Kwa upande wangu nimependa kujiendeleza. Nitakuja kurudi hapa kusoma form 1 tena kule Chalinze.
Mwalimu. Mmeshapata uhakikisho wa kwanza huu.
Yeah, kweli. Tunashukuru.
Kwa nini ungetamani kujiendeleza hapo hapo?
Kwa sababu Chalinze ni shule nzuri ambayo inasomesha wanafunzi kwa vitendo, na pia shule ambayo wakati nipo mdogo kabla sijafikia darasa la 7 wazazi wangu walikuwa wanahangaika kutafuta shule nzuri, ila nikapelekwa Matangini. Baada ya hapo ile shule nikasikia kwamba imefungiwa, kwamba primary pale sasa hivi imehamishiwa Chalinze. Kwa hiyo moja kwa moja sikuenda kwenye shule nyingine, nikaendea Chalinze pale, nikaanzia darasa la kwanza mpaka sasa hivi naenda kuhitimu.
Sawa sawa. Kwa upande wako Zunaira, unapangaje kujiendeleza?
Mimi nitarudi pale na kwa matarajio yangu.
Wote mnarudi?
Yeah.
Mwalimu, mnawapa nini hawa?
Na naweza nikasoma.
Itabidi utueleze siri baadaye.
Au shule pia kuna chakula kizuri.
Ukute. Pia unaweza kusema?
Yeah, na natarajia kukaa pale hadi form 4.
Hadi form 4. Mwalimu, huenda kama anavyosema Uncle Jojo, chakula kizuri pale. Watoto wote watamani kurudi. Hizi fimbo wanazowachapa nyewe mzioni.
Nani anapenda kula vibaya? Nani anapenda kula vibaya wewe? Kusoma na kula.
Sasa mwalimu, tunawezaje kuendeleza watoto kama hawa?
Vinaendana hivyo.
Unaona sasa hivi ngazi walioifikia, hatua ya kuweza kuunganisha mashine yeye mwenyewe, maana yake kwanza anaweza kuja kupata ajira. Huyu akienda sehemu yoyote mashine imeharibika, anaweza akalipwa akatengeneza ile mashine akiwa amemaliza darasa la 7. Sasa tunawaendelezaje hadi anamaliza form 4 awe na kitu zaidi ya hiki alichonacho sasa?
Ya, mi binafsi nasema wito wangu mkubwa nitaupeleka moja kwa moja kwa serikali yetu ya Mama Samia Suluhu kujaribu kuwekeza zaidi na kuwekeza zaidi, nguvu kubwa kuiwekeza zaidi kwenye sekta nzima ya elimu. Kwa sababu kwa mtaala huu ambao tuliokuwa nao sasa hivi, ili kuweza kuendeleza vipaji vya watoto kama hawa, resources nyingi sana ambazo zinahitajika. Kwa sababu kwa mfano kama ile mashine unaona kuna vile vifaa ambavyo vinatumika ili watoto waweze kujifunza kwa vitendo zaidi, vifaa kama vile vina gharama. Kwa hiyo basi serikali yetu ningeomba kwa namna moja ama nyingine iwekeze vya kutosha zaidi kwa ajili ya kuweza kuboresha huu mtaala na kuweza kufikia malengo ya hawa vijana wetu huko mbeleni.
Sawa sawa. Tunavyomalizia tunaombeni mtume ujumbe, ndio madada na makaka. Sisi tulikuwa tunaitwa LOI. Sasa mtume ujumbe kwa wale wadogo zenu mnaoacha nyuma ili waje wafikie kuwa kama nyie. Tunaanza na nani? Samir.
Mimi ningependa niwaambie wadogo zangu ambao wapo sasa hivi wananiangalia au watazamaji, ningependa wawalete watoto wao hapa katika shule ya msingi Chalinze Modern Islamic, au pia kama kutakuwa na wanafunzi ambao washaanza darasa la 7, ningependa pia wajiunge nasi katika shule ya sekondari pale pale Chalinze Modern.
Na wadogo zenu mlioacha la 6 la 5 huku nyuma hapo hapo Chalinze, lakini ungependa kuambia nini?
Ningependa waambie kwamba wajikite sana na masomo ya hisabati na sayansi. Ila pia ningependa pia niwaambie wajikite na masomo mengine, sio tu hisabati na sayansi. Ndio.
Zunaira, unawaambiaje wadogo zako?
Kwanza ningependa kuwashauri wazazi wenye watoto waweze kuwaleta watoto wao Chalinze Modern Islamic ili wapate kujua vipaji vyao.
Na hao wadogo zako unawaacha walio la 3, la 5, la 6 ambao mpo nao pale pale shule?
Waweze kukazana Na kusoma masomo ya science, math, lakini pia civic, social na mengine. Lakini pia baada ya kumaliza la saba, Mungu akiwajalia, maybe wakienda secondary waweze kuchagua kombi ya PCM.
Yaani Zunaira anaipenda PCM.
Na mimi unataka kuniuliza?
Unawaambiaje wadogo zako?
Mi leo nimegundua kwamba mi leo nilichogundua Messi ni kwamba baba akiwa Kalumanzila, mtoto akiwa mcheza manyanga, yani tusishangae kwa sababu maji hufuata mkondo. Wazazi tunatakiwa kuwaonesha mfano watoto PCM. Na mwenyewe nilisoma PCM kama wewe, sema tu maisha tu yameendelea huku nilipo.
Mkimwangalia kuna aina ya PCM hapa.
PCM imekaa vizuri.
Mwalimu, tunashukuru sana, tunaombeni msichoke tena kutuletea watoto wenye vipaji.
Sawa sawa.
Nakumbuka mwaka jana tulikuwa na wale watoto waliotupasulia sungura.
Sungura. Yeah.
Mwaka huu tumekuwa na mainjinia, mwaka ujao pia tunaweza kuwa na wengine tena pia. Tunawashukuru sana mwalimu. Na mkirejea muwasalimie hapo Chalinze Modern Islamic.
Na mimi pia shukrani sana.
Tulikuwa hapa na Samir Mohamed Salim ambaye huyu ni mwanafunzi pamoja na Zunaira Segule Segule, mwanafunzi pia, wote wa darasa la saba. Hawa ni wahandisi, na tulikuwa hapa na mwalimu. Mwalimu, jina lako unaanza utaja na mwanzo afu namalizia mwishoni. Mayange. Nisije nikajing'ata. Tunashukuru sana, tunatakia kila laheri na mtihani mwema. Anko, uwape hela ya kulia siku ya mtihani shuleni.
Watoto Sisi mimi nililetewa ugali tembele nikiwa namaliza mtihani.
Siku ya mitihani. Kuna hela ya kulia shuleni.
Wanaweza watoto wa sasa hivi?